السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika iman kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwisho mwema ni wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala ma ya'lamuhu khayran lahum wa yundhirahum ma ya'lamuhu sharran lahum. Kwa hakika mambo yalivyo, hakuwa nabii yoyote kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni wajibu kwake yeye kuujulisha na kuufahamisha umma wake juu ya yale ambayo anajua kuwa ni kheri kwa wao, wayundhirahum, na kuwaonya na kuwatahadharisha juu ya yale ambayo anajua kuwa ni shari kwa wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amefuata njia ya manabii waliokuwa kabla yake. Fahadhara ummatahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutahadharisha umma wake kutokana na kila jambo ambalo ni shari kwa wao, na ameujulisha umma wake kila jambo ambalo anajua kuwa ni kheri kwa wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutahadharisha umma wake kutokana na shari na kutokana na fitna, ili wawe ala wa'in biha, ili waitambue fitna hiyo na ili waijue shari hiyo, ili waiepuke, kwa sababu yule ambaye hajui kuitofautisha shari kutokana na kheri, mtu huyu ataingia katika shari. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutahadharisha umma wake kutokana na shari na kutokana na fitna itakayotokea al-Iraq, itakayotokea Iraki. Amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, an Salim ibn Abdullah, kutoka kwa Salim ibn Abdullah mtoto wa Abdullah ibn Umar, ambaye ni faqihun min fuqaha al-Madinati as-sab'a, katika wanawachuoni wakubwa wa Madina. Anasema Salim kuwaambia watu wa Iraq, ya ahla al-Iraq, ma as'alakum 'an as-saghira wama arkabakum lilkabira, sami'tu abi Abdullah ibn Umar yaqul inna alfitnata taji'u min hahuna wa awma biyadihi nahwa almashriq min haythu yatlu'u qarna ash-shaytan. Salim ibn Abdullah anawaambia watu wa Iraqi, enyi watu wa Iraqi, mmekithirisha kuuliza mambo madogo, kuuliza mambo mepesi, kuuliza mambo ambayo hayana msingi, mkayaacha mambo makubwa. Mmekithirisha kufanya madhambi makubwa. Nimemsikia baba yangu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbar akiwahutubia watu, anasema innal fitnata taji'u min hahuna, kwa hakika fitna itatokea huku. Masdarul fitan, chimbuko la fitna ni huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria kwa mkono wake upande wa mashriq, min haythu yatlu'u qarna ash-shaytan, ameashiria upande wa mashriq, upande ambao, sehemu ambayo huchomoza pembe mbili za sheitani, na sheitani huchomoza pembe zake katika sehemu ambayo huabudiwa jua. Pindi watu wanapoliabudu jua, wakati wa kuchomoza jua na wakati wa kuzama jua, sheitani huweka kichwa chake zikachomoza pembe zake, ili wale wanaoabudu jua wamwabudu yeye sheitani, ili wamwabudu yeye sheitani. Na sehemu ambayo inafahamika kuwa walikuwa wakiabudu jua almajus ni ahlul Iraq, watu wa Iraqi, watu wa Fursi. Na haya aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam yametokea, zimedhihiri fitna nyingi katika miji ya Iraq, fitna katika siasa, alhurub, vita baina yao, bid'atul qadar, bid'a ya kukanusha qadar imetokea Iraq, Basra, bid'atul khawarij, bid'a ya khawarij imetokea Iraq, Kufa. Na fitna nyingi zimezuka na chanzo chake ni watu wa Iraq. Na miongoni mwa fitna kubwa ambazo zimetokea Iraq ni fitnatu rafd, fitna ya ushia, fitna ya ushia, ushia ambao asasahu alyahud alkafir, ushia ambao ameuasisi alyahudiyu alkafir Abdullah ibn Saba kwa ajili ya kuusambaratisha Uislamu, kwa ajili ya kuusambaratisha Uislamu na kuuvunja Uislamu kupitia mgongo wa kuwapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dawa yake ikaitikiwa na ahlul fitan, ahlul khiyana, ahlul kadhib, waongo, watu wa fitna na watu wa khiana, ndio walioitikia dawa ya Abdullah ibn Saba, wale ambao waliokuwa wakificha chuki dhidi ya Uislamu na dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu masahaba wa Mtume waliangusha dola ya babu zao wa Fursi, walikuwa wakificha chuki katika nafsi zao. Ilipokuja dawa ya Abdullah ibn Saba, wao wakaitikia dawa hiyo ili kuupiga vita Uislamu, ili kuupiga vita Uislamu na kuusambaratisha. Wakadai kuwa Ali ni Mungu, wakadai kuwa Ali yeye ndiye anastahili khilafa na kizazi chake. Wakawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakadai kuwa Qur'ani ina mapungufu, wakadai kuwa Qur'ani ina mapungufu, wakawachochea watu dhidi ya watawala wao. Akauliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na baada yake akauliwa Ali, na baada yake wakamuua Hussein, na kabla yao walimuua Umar. Abu Lu'lu'a al-Majusi ndiye aliyemuua Umar radhiyallahu anhu, na wao wanamtukuza, Wanadai ni Waislamu, lakini wanamtukuza huyu kafiri al-Majusi al-kafir Abu Lu'lu'at al-Majus, kwa sababu yeye ndiye aliyemuua Umar. Na hili linajulisha juu ya uongo wao na juu ya khiana ya watu hawa. Zimekusanyika kwa mashia bid'a kubwa kubwa, bid'a kubwa kubwa ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu. Mmoja katika bid'a hizo, mmoja katika bid'a zao inatosha kumtoa mtu katika Uislamu, na kwao wao zimekusanyika bid'a hizo. Ashia ni khubatha, khubathaul amal wa khubathaul qawli wal aqida, ni wachafu wa matendo, wachafu wa mioyo, wachafu wa kauli. Alkadhaba, mashia ni waongo. Alkhawana, mashia ni watu wa khiana, mashia ni watu wa khiana. Lau kama mashia wangekuwa ni wanyama, mashia wangekuwa ni mbwa. Lifujurihim wa unfihim, kwa sababu ya ukatili wao. Mwaka 317 Hijiria, Abu Tahir al-Qurmuti, Shia Qaramita, waliwaua mahujaji katika uwanja wa Kaaba, waliwaua mahujaji katika uwanja wa Kaaba, kisha wakawatandika na wengine wakawatumbukiza katika kisima cha Zamzam. Na katika majia waliua takriban watu 30,000 katika mahujaji. Hija ilikatika kwa watu wa Iraqi kwa muda wa miaka 3. Hawakuishia hapo, bali waliwateka watoto, wakachukua na wanawake wakaondoka nao. Au lau kama wangekuwa ni wanyama mashia, basi wangelikuwa ni punda. Libaladatihim wa hamaqatihim, kwa sababu ya ufinyu na udogo wa akili zao na upumbavu waliokuwa nao. Wanawachukua wanyama, wanawachukua punda au mbuzi au kondoo, kisha wanawapa majina ya masahaba. Wanasema mbuzi huyu ni Abubakar na huyu ni Umar, kisha wanawaadhibu, wanawanyofoa ngoya zao, manyoya yao, na wakiitakidi kuwa wanamwadhibu Abubakar, kuwa wanamwadhibu Umar. Tazama huu pumbavu, unamwadhibu mbuzi alafu unaitakidi kuwa unamwadhibu Abubakar. Hizi ni akili? Au hawa wangelikuwa ni wanyama, wangekuwa ni khanazir, wangekuwa ni nguruwe. Kwa sababu gani? Likhubthihim, wao ndio ambao wanaohalalisha zinaa ya mut'a, ndoa za mikataba, tena wanazihalalisha mpaka kwa wake za watu, sharti mume asijue. Wanahalalisha kumwingilia mwanaume kinyume na maumbile, kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Undhur ila hadha alkhubth, tazama huu uchafu, uchafu wa mashia. Hawa ni nguruwe, hawa ni punda, hawa ni majibwa. Khubatha, khubatha. Wanadhihirisha Uislamu, wayubtinuna al-kufr, na wanaficha ukafiri. Wanawadhihirisha Waislamu kwa wao ni Waislamu, na hali ya kuwa wanaficha ukafiri. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wanafanya vitimbi, kuwafanyia vitimbi Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwafanyia vitimbi, na Allah yeye ni mbora wa kufanya hivyo subhanahu wa ta'ala. Kila sifa njema anastahiki Allah aliyotuongoza katika haki na njia hii ya sawasawa. Lau kama si yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tusingekuwa katika uongofu. Subhanak, utakasifu ni wa kwako ewe Mola wetu. Wa bihamdik, na kila sifa njema ni za kwako ewe Mola wetu. Wala haula wala quwwata illa bik. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، siku tuliyokuwa nayo mwezi 10 Muharram, siku ya Ashura, ni yaumu izz, ni siku ya ushindi kwa Waislamu katika kila zama na katika kila sehemu, na ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ni siku ya kufunga shukran lillah, Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumwokoa Musa na watu wake kutokana na Firauni na jeshi lake, na ni siku ya kufunga ili kupata ujira wa funga ya Ashura. Ujira wake ni kafaratu sana, ni msamaha wa mwaka mzima. Katika siku mfano wa hii 10 ya Ashura mwaka 61 Hijiria, Ar-Rafidha, Mashia wa Iraki, walimuua mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimuua Hussein ibn Ali ibn Abi Talib wakishirikiana na a'da'u ahli albayt, maadui wa nyumba ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa wao ndio waliomuita Hussein na wakamuhimiza Hussein aende Kufa ili awe ni kiongozi wao. Alipofika Karbala, Hussein akazuiwa na jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad na akauawa katika ardhi hiyo ya Karbala. Ameuawa madhuluman, ameuawa shahidan radhiyallahu anhu. Na Hussein ni bwana wa vijana wa peponi. Kisha Shia wa Iraq wakadhihirisha majuto, wakadhihirisha tauba. Ikawa wao kila inapofika mwezi 10 Muharram, siku ya Ashura, wanajipiga piga na kujichana chana na kuwatukana masahaba wa Mtume na kuwatuhumu Ahlus Sunna kuwa wao ndio waliomuua Hussein, na hali ya kuwa wao ndio waliomuua. Na hayo yametajwa katika vitabu vyao. Imamu wao At-Tabarsi ametaja katika kitabu chake cha Al-Ihtijaj kauli ya Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib Zainul Abidin, akiwaambia watu wa Kufa, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahda wal-mithaqa thumma qataltumuhu wa khadhaltumuhu bi ayi aynin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bi ayi aynin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa huwa yaqulu lakum qataltum itrati wantahaktum hurmati falastum min ummati. Hivi nyinyi watu wa Iraqi mnajua kwamba nyinyi ndiyo mliomwandikia barua baba yangu Hussein na mkamhadaa, na nyinyi ndiyo mliompa ahadi Hussein, kisha nyinyi ndiyo mliomuua, nyinyi ndiyo mliopigana naye na nyinyi ndiyo mliomsaliti. Ni kwa jicho gani nyinyi mtamtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa jicho gani nyinyi mtamtazama Mtume? Wa huwa yaqulu lakum, na hali ya kuwa Mtume anawaambia nyinyi, qataltum itrati, nyinyi mmewapiga vita watu wangu, wantahaktum hurmati, na nyinyi mmevunja heshima yangu, nyinyi si katika umma wangu. Watu wa Iraqi ni watu wa khiana, ni alkhawana, kwa sababu baadhi yao hawakuingia katika Uislamu kweli, hawakuingia katika Uislamu kweli, wameingia kwa ajili ya kuuharibu Uislamu, kwa ajili ya kuusambaratisha Uislamu. Na masahaba wa Mtume walikuwa wakijua kuwa watu wa Iraqi ni watu wa fitna, na kwa sababu hiyo walimzuia Hussein. Waliposikia Hussein anakwenda Kufa walimzuia. Miongoni mwao ni Ibn Umar, alimwambia hao ni watu wa khiana, hao wamemfanyia khiana baba yako, wamemuua baba yako, wamemfanyia khiana kaka yako Hassan, walichukua mali zake na walimjeruhi Hassan, usiende kwa watu hao. Kadhib wal khiyana min usuli dinihim, uongo na khiana ni katika misingi ya dini yao, ni dini yao. Kwao uongo ni dini. Katika misingi mikubwa ya dini yao ni taqiya. Aswaul kadhib, aswaul kadhib, uongo mbaya mno, kudhihirisha kinyume na kile unachoitakidi. Aswaul kadhib, huu ni msingi mkubwa katika misingi Ya Mashia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema katika Minhaju Sunna, waqad ittafaqa ahlul ilmi bin-naqli war-riwayati wal-isnad ala anna ar-rafidata akdhabu at-tawaif. Wanawachuoni wa hadithi wote wamekubaliana kuwa Mashia akdhabu tawaif, ndiyo pote ambalo lina waongo wengi. Hakuna pote linalosema uongo kama Mashia. Fasaidu man wu'idha bighairihi, mwerevu ni yule ambaye anayezingatia, mwerevu ni yule ambaye anayezingatia akawaidhika kupitia wengine. Ikiwa Mashia wamewafanyia khiana masahaba wa Mtume, watashindwa kukufanyia khiana wewe? Watashindwa kunifanyia khiana mimi? Mwerevu ni yule ambaye anayezingatia kupitia wengine. Katika visa, katika kusoma tarehe, ndani yake kuna mazingatio na ibra. Watu wafahamu kuwa hawa sio watu, maneno yao, daawati zao ni daawatun kadhiba. Dawa yao ya kutaka ukaribu baina ya Waislamu na wao, wanataka ukaribu baina ya ahli sunna na Mashia, ni dawa za uongo. Usisikilize, usidanganyike na mchele, usidanganyike na pesa wanazotoa. Da'awatun kadhiba, uongo, khiana. Wakisema sisi hatuwatukani maswahaba wa Mtume, uongo. Vitabu vyao vimejaa matusi. Wanaposema sisi hatuwalaani wala hatuwakufarishi maswahaba wa Mtume, uongo. Ni watu watakia, uongo ni dini yao. Ikiwa uongo ni dini yake, atashindwa kukudanganya wewe? Watu wazinduke, watu wawe makini na hawa watu. Hawa ni watu wa shari. Watu wasidanganyike na vilemba, watu wasidanganyike na kanzu wanazozivaa. Ni watu wa khiana, ni watu waongo. Usiichezee dini yako. Dini yako ndiyo rasilimali yako. Dinuka rasu malik, hifadhi na ujue. Shikamana na dini yako na ujitahidi dini hiyo ibaki kwa vizazi vyako. Dini yako ujue kuwa ni ghali kuliko mali zako, kuliko dunia yote unayoiona wewe. Dini yako ni ghali kuliko wewe mwenyewe nafsi yako. Bora nafsi yako itoke, lakini ubaki katika Uislamu. Dini yako ni ghali kuliko watoto wako, kuliko mkeo. Dini ni ghali. Dini ndiyo ambayo inakuongoza wewe ila mardhati llah, katika yale ambayo Allah anayoyaridhia. Dini ndiyo sababu ya kupata izza, kupata ushindi na nguvu na saada duniani na akhera. Dini ndiyo wasita inayokuunganisha wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya ibada, kumwabudu Mola wako ni kupitia dini yake na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashia wao hawazidhuru isipokuwa nafsi zao. Wao wanaona kwamba wanamfanyia hadaa Allah, wao wanaona kuwa wanamfanyia hadaa Mtume na Waislamu. Hawamdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ghaniyun hamid. Allah ni mkwasi, amejitosheleza, hana haja na viumbe. Hawamdhuru Mtume. Wallahu ya'simuka minan nas. Mtume Allah alimwambia wallahu ya'simuka minan nas, Allah amekuhifadhi wewe kutokana na watu. Wala hawadhuru waumini wale ambao wameshikamana na dini yao, kwa sababu wao istamsaku bil urwati alwuthqa la infisama laha, wameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti ambayo haikatiki. Hawazidhuru isipokuwa nafsi zao. Wako wapi waliotangulia katika wao? Wako wapi leo hii? Wako wapi leo hii? Wameidhuru nini dini ya Allah? Dini ambayo Allah takafala bihifdhi, walau kariha alhaqidun walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun. Hawawezi kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi na hawataweza. Hii Allah ameihifadhi, wanajisumbua. Angalia leo hii walivyokuwa vichekesho, angalia leo hii walivyokuwa vituko, angalia udhalili waliokuwa nao, wanajipiga piga, wanajichana chana, si katika Uislamu. Huu ni udhalili ambao Allah ameuweka juu yao kwa sababu ya maasi yao. Allah anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Na wapo katika watu, wapo miongoni mwa watu wanaosema sisi tunamwamini Allah na sisi tunaamini siku ya mwisho, na hali ya kuwa wao si waumini. Yukhadi'una Allah, wanamfanyia hadaa Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini, Allah anasema wama yakhda'una illa anfusahum, hawazifanyii hadaa isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, na wao wenyewe hawahisi. Wa idha qila lahum, na pindi watu hawa wanafiki mashia wanapoambiwa la tufsidu fil ard, msifanye ufisadi katika ardh, qalu, husema innama nahnu muslihun, sisi tunatengeneza. Allah anasema ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, fahamuni, msidanganyike, msidanganyike na maneno yao. Innahum humul mufsidun, wao ndio wenye kufanya ufisadi, walakin la yash'urun, lakini wao wenyewe hawahisi. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa aminu kama amana an-nas, aminini kama walivyoamini masahaba, qalu anu'minu kama amana as-sufaha, husema hivi sisi tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Allah anasema ala innahum humus sufahau, fahamuni kuwa wao ndio wapumbavu, walakin la ya'lamun, lakini wao wenyewe hawajui. Wa idha laqul ladhina amanu, na pindi wanapokutana na wale walioamini, qalu amanna, wanasema sisi tunaamini, sisi hatuwatukani masahaba. Wa idha khalau ila shayatinihim, na pindi wanapokuwa faragha na mashaitani wao wakubwa wao, qalu inna ma'akum, wanasema sisi tuko pamoja na nyinyi. Wale tunawafanyia mzaha. Allahu yastahzi'u bihim, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwafanyia mzaha wao. Wayamudduhum fi tughyanihim, na Allah anawaacha waendelee kuchupa mipaka katika dini. Yamahun, hali ya kuwa wakiwa ni wenye kubabaika. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalala, hao ndio wale ambao waliochagua upotevu, bilhuda, waliochagua upotevu badala ya uongofu. Haikupata faida biashara yao, hawakunufaika na biashara yao hiyo. Wama kanu muhtadin, na wala wao si katika watu walioongoka. Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika haki, Allah tuthibitishe katika sunna. Allah tunakuomba utukinge kutokana na kurudi nyuma baada ya kusonga mbele. Ewe Allah, inusuru dini yako na kitabu chako na sunna ya mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Ewe Allah, wanusuru waja wako waumini. Ewe Allah, wanusuru waja wako waumini. Ewe Allah, upe izza Uislamu na Waislamu. Ewe Allah, udhalilishe ukafiri na makafiri. Ewe Allah, idhalilishe shirki na washirikina. Ewe Allah, udhalilishe unafiki na wanafiki. Ewe Allah, wahifadhi wazazi wetu na vihifadhi vizazi vyetu. Ewe Allah, wahifadhi wanawachuoni wetu. Ewe Allah, wahifadhi mashehe zetu na watu wao. Ewe Allah, wahifadhi wale wote wanaosimamia da'wa hii kwa nguvu zao, kwa mali zao, kwa ndimi zao. Ewe Allah, wahifadhi. Ewe Allah, wasamehe Waislamu wa kiume na wa kike, waliokufa na waliokuwa hai. Ewe Allah, tupe mazuri katika dunia na akhera. Ewe Allah, utukinge na adhabu ya moto. Ewe Allah, hifadhi amani ya nchi yetu. Ewe Allah, ihifadhi amani ya nchi yetu. Ewe Allah, muhifadhi rais wetu. Ewe Allah, muhifadhi rais wetu. Ewe Allah, muongoze rais wetu katika yale unayoyapenda na kuyaridhia. Ewe Allah, muongoze rais wetu katika yale unayoyapenda na kuyaridhia. Ewe Allah, msimamie. Ewe Allah, muongoze. Ewe Allah, muwafikishe ya Rabbal alamin. Kwa hakika wewe ni muweza wa kila jambo, na sisi ni waja wako madhaifu, hatuna kumkimbilia zaidi yako. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.